Hapa niko naishi Ujerumani. Napenda kuangalia Mkoi TV na hapa tuliko tuko Cologne.
Mkoi TV.
Asante ndugu mwandishi. Jina langu mimi naitwa Daudi Hamisi, wengi hupenda kuniita mtoto wa bibi. Ni mzaliwa wa Itaja, ila kwa sasa naishi Sagara. Umri wangu mimi na miaka 30, na katika miaka 30 nimewahi kula raha miezi miwili tu. Mimi ni mtoto wa kwanza na ni mtoto wa mwisho kwa mamangu. Nilianza shule ya msingi Sagara mwaka 2000 nikiwa darasa la tano nikaweza kujua kitu ambacho ilikuwa sitaki kujua. Sikuwa najua kwamba wazazi niliokuwa naishi nao hawakuwa wazazi wangu, bali alikuwa ni bibi yangu. Pia baba ambaye nilikuwa najua ni babangu alikuwa ni babu yangu. Niliendelea kusoma kwa kuhangaika, kupambana hivyo hivyo, tunaenda kukata kuni, tunaenda kuchunga ng'ombe, tunafanya vyovyote pale kwa kutoka na mazingira ya kijijini. Shule ambayo nilikuwa nasomea mimi, shule ya msingi Sagara, kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mwalimu Mkali, au walikuwa wanapenda kumuita Mwalimu Hango. Mwalimu Hango kukiwa na zamu yake, ujue kwamba kuhesabu namba ni saa 12 kamili. Nakumbuka siku moja tukiwa tumelala na rafiki yangu kwa ajili ya kuwahi namba. Siku hiyo nilitoka nje nikawa nimeona mbalamwezi inaendelea kuzama, nikajua kunaenda kukucha, kwa sababu jogoo walikuwa wanawika kwa spidi kwa kupokezana. Tulishazoea mara nyingi jogoo akiwa anawika hivyo basi unakaribia kukucha. Tukawa tumejiandaa mimi na rafiki yangu kwa ajili ya kwenda shule. Tukajiandaa. Baada ya kujiandaa, hatukuwa na saa, hatukujua ni saa ngapi. Tukavaa tukaondoka. Tukiwa njiani tulikuwa tunasikia kama bendi ya shuleni ikipigwa. Nikamwambia rafiki yangu, bwana, tumeisha. Nadhani unasikia bendi ya shule ya kuingia darasani ndio hiyo. Akasema tukimbie. Mimi na rafiki yangu tulikimbia sana mpaka shuleni. Huwezi amini ndugu mwandishi, tulipofika shuleni bendi pia ikawa imekata. Akasema basi watu hao watakuwa wameingia darasani. Shule ilikuwa kimya na sio kawaida yake. Tukaondoka taratibu, tukasema tunyatie kwenye madirisha ili tujue kwamba nini kinaendelea. Watakuwa wameingia darasani kwa sababu zamu ya mwalimu Kali wanafunzi wote wanakuwa kimya shule nzima. Tulivyonyata kwenye darasa letu la tano, kaenda kuchungulia, tulikuta watu tofauti na wanafunzi. Kulikuwa na watu kama 20 hivi, na mama na kina baba na mtoto mmoja mdogo aliokuwa analia katikati yao. Rafiki yangu akapiga kelele, tukawa tumekimbia. Tukarudi nyumbani. Hiyo tulifika nyumbani tukakutana na babu, alikuwa anavuta sigara. Akatuuliza, mmetoka wapi? Tukamwambia babu, tulikuwa tumeenda shuleni, lakini kufika shuleni tumekuta kuna vitu vya ajabu, kuna watu hatuwaelewi ni watu gani, wamevaa manguo meusi makaniki, wengine wamekaa kwenye vigoda, wengine wamesimama. Akasema sasa nyinyi mlifuata nini usiku huu shuleni? Tukamwambia kwani ni saa ngapi? Alivyoangalia saa akasema mbona sasa hivi ni saa 10:05. Kwa hiyo ilikuwaje mkaenda? Tukamwambia mbalamwezi ilipokuwa imewaka na pia jogoo alipokuwa anawika kwa kuachiana tukajua kuna kucha. Hapo pia tulisikia ngoma zikipigwa tukajua ni bendi ya shule. Wakasema mpo ingine mkalale. Karudi kulala. Baada ya kulala usingizi ukawa umenipitia mimi na rafiki yangu kulala. Baada ya muda kidogo nasikia kengele inagongwa, nikajua ndio kengele ya asubuhi ya kuhesabu namba.
Nikamwambia rafiki yangu, tumechelewa, si unasikia kengele inagongwa? Hii ni kengele ya kuhesabu namba ya asubuhi, hebu tukimbie tuone. Sababu tulilala na nguo za shule, tukaamua kuondoka, kanawa tu wakimbia. Sasa kutoka nje, kumbe ni kengele ya saa 4. Si tulijua ni asubuhi saa 12, kumbe tayari ni kengele ya mapumziko ya saa 4. Rafiki yangu akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia basi twende hivyo hivyo, sababu ni mapumziko, tutajichanganya, kama mwalimu hajajua chochote tutajichanganya. Akasema sawa. Tukaenda mpaka shuleni, muda wa mapumziko, na sisi tukajichanganya, na sisi tukacheza cheza mpira na kuzunguka zunguka, tukiamini kwamba hatujui kinachoendelea. Baada ya muda tukarudi darasani, wakaja walimu wengine, tukawa tumesoma, tukasoma ile saa 6, kengele ya saa 6 inagongwa, mwalimu akapita, huyo mwalimu mkali akawa amekuja darasani. Alipofika pale akauliza, ehe, ambaye hawakuwepo asubuhi wasimame. Rafiki yangu anataka kusimama, nikamzuia, nikamwambia usisimame, tulia tuone kama atakuwa anajua kitu, anaweza akatusamehe. Tukakaa pale, baadaye akasema wote wenye namba, watu wote walikuwa wameandika namba mikononi, namba 1 mpaka namba 22 wanyoshe mikono, wakanyosha. Sisi hatukuwa tumenyosha, tulikuwa kama saba. Tukaambia ninyi ambaye mjanyosha, ina maana hamna namba. Kaambia ndio. Sema piteni mbele. Tukapita mbele pale, ndugu mwandishi. Sasa wakati wenzangu wanaanza kuchapwa, mimi nikaona sasa itakuwaje, ngoja tu labda nimuelezee mwalimu aliyotukuta sisi. Tulikuja, tuliwahi kuja, lakini kuna mambo tuliyaona shuleni tukarudi mara ya pili. Wakati nimekaa pale nikataka mwalimu akataka kunichapa, nikamwambia mwalimu usinichape, kuna jambo nataka kukueleza. Mwalimu akaniambia unataka kuniambia kitu gani? Nikamwambia sisi tulikuja mapema, lakini mambo yalitokea. Akasema wewe nakujua ni muongo. Wakati nataka kujitetea, mwalimu alinipiga kofi, alinipiga kofi ambalo lilikuwa mazingira ya masikioni. Baada ya kupigwa kofi lile, nikakaa kama dakika 5 au 6, nikawa sisikii. Naona kabisa watu wanaongea, lakini sisikii nini wanachokiongea. Baada ya muda kama dakika 10, nikaona kama kuna mdudu ananitembelea sikioni, anatoka kwenye sikio anatembea kwenye shavu. Nikaamua kusema nimguse yule mdudu, ni kwa mdudu gani anayetembea. Nilivyogusa sikioni, haikuwa mdudu wala haikuwa ni nzi, bali damu zilikuwa zinatoka sikioni. Niliposhika damu zinatoka vile pale, sikuweza kuongea chochote. Nikarudi kwenye dawati, nikachukua begi langu, nikachukua mfuko wangu, nikawa naondoka. Sasa mwalimu yule alipoona amenipiga damu zinatoka hivyo, akawaambia wanafunzi, mbo mtafutieni maji huyo anawe. Wanafunzi wakaja wakanitafutia maji, nikawa nimejisuza sikio, lakini damu ziliendelea kutoka. Kuna mwalimu ajulikanaye, mwalimu wa jina la Asumani, akaniona, akaniita, akaniambia shida ni nini, mbona unatoka na damu? Nikamwambia nimepigwa na mwalimu kali. Akaniambia basi nenda nyumbani kwangu nikukute kwangu. Nikawa nimeenda nyumbani kwa yule mwalimu nikakaa, sikujua kilichoendelea huku shuleni. Baadaye mzee akawa amekuja shuleni pale, yeye alikuja kwa ajili ya kuwapa taarifa mambo ambayo yalitokea, lakini alipofika pale akaniulizia, akaambiwa hayupo, ila ameenda kwa mwalimu Athumani. Baadaye akanifuata, akanikuta damu zinatoka zinataka kutoka, akanichukua hapo akanipeleka kwa dispensary hapo, wakanipeleka nikaa nikatibiwa tibiwa, ndio yule mwalimu akawa ameitwa na mwalimu mkuu, akawa amekanywa, akaelezwa elezwa, akawa ameisha. Kaendelea hivyo hivyo na shule, lakini ni kwa shida. Mwalimu yule akawa amejenga chuki na mimi kwa sababu alitukanwa sana walimu wengine na alikanywa na watu, vitu vingi tu ambavyo vilifanyika. Siku moja akiwa zamu yake tena, tukiwa shuleni pale pale, akaniambia Kwa nini unakuja shuleni nguo zimechanika chanika? Nenda kawaambie wazazi wako kuanzia leo mimi nakusimamisha shule. Sitohitaji tena kuona unakuja na nguo hizo, unaaibisha shule yetu. Nikawa nimefukuzwa shule. Sasa sikuwa na chochote, nikaenda nyumbani, kaongea na mzazi, naye hakuwa na hela kwa muda huo. Akanambia basi tutaangalia siku ya mnada, utauza mbuzi, utaenda kununua nguo. Nimekaa siku 3, siku 4, sikuwa nimeenda shuleni. Mwalimu Athumani akawa ameulizia watoto wengine, mbona Daudi simuoni? Nikamwambia Daudi alisimamishwa shule na mwalimu Kali au Hango. Kwa ikabidi mwalimu akanitafuta, akaniambia shida ni nini? Nikamwambia mwalimu, mimi na shida 1 2 3, nilifukuzwa shule kwa sababu ya nguo zangu zimechanika chanika. Akaniambia basi leo jioni uje nyumbani kwangu. Sikuchelewa, jioni nilipofika nikawa nimeenda kwa mwalimu. Nikakaa pale. Baada ya chakula, alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa darasa la 4, mimi nilikuwa darasa la 5. Akawa amemuita mtoto wake akamwambia, mbu kalete nguo zako. Akawa ameenda kuleta nguo ambazo alikuwa ameshonewa mtoto wake. Akaniambia, mbu chukua hizi nguo nenda kajaribishe. Nikawa nimejaribisha zile nguo, kwa bahati nzuri zikawa zimenitosha. Mwalimu akaniambia basi hizo nguo ni za kwako, kuanzia leo hizo nguo zitakuwa ni za kwako, wala hautarudisha tena. Nikawa nimemshukuru yule mwalimu, nikaondoka. Kesho yake nikawa nimeenda shuleni, nikaendelea na masomo. Nyumbani nilipokuwa naishi pale, kulikuwa kuna picha ambayo ilikuwepo ukutani. Nilikuwa mara nyingi nampenda kuiangalia sana ile picha. Kamuuliza mama, hii picha ni ya mtu gani? Mbona huyu mtu watu wanasema anafanana na mimi? Akaniambia huyo mtu ni mamako mdogo, yeye ni mfanyabiashara wa nguo. Huwa anakujaga, lakini anakujaga usiku na huwa haji mara kwa mara, huwa anakaa muda mrefu bila kuja, na yeye ndio huwa anakuletea nguo pia. Kwa hiyo nikaendelea kuipenda ile picha na nikaendelea kumpenda yule mwenye picha, nikitamani siku moja nimuone yule mamangu mdogo. Siku zikaenda, siku zikaenda, siku moja nilikuja kujua kitu ambacho nilikuwa sitaki kujua. Niliitwa nikaambiwa babako amelewa sana, kwa nenda kamsaidia kumtoa kule kilabuni alipo, sababu ameleta fujo, anaonekana amepigwa pigwa na watu, kwa kamchukue babako. Nikawa nimeenda hadi kilabuni, nikamkuta baba yuko chini, kamchukua nikaondoka naye. Tukiwa njiani akakutana na mtu mmoja ambaye ni mzee, akaanza kusalimiana pale. Sasa akamuuliza huyu mtoto ni nani? Baba akamjibu kwamba huyu ni mtoto wa binti yangu, huyu ni mtoto wa marehemu binti yangu ambaye alipewa ujauzito na mwanajeshi fulani. Sasa mimi nikawa nimeshangaa, sikuweza kuelewa. Yaani najua yule mzee nilikuwa najua ndo baba yangu, alafu siku hiyo anakuja kusema kwamba mimi ni mjukuu wake, mtoto wa binti yake ambaye ni marehemu. Sikuwa nimeelewa, nikawa nimemwacha. Sikuweza hata kumshika tena, nikamwacha pale pale. Nikawa nimeondoka nikaelekea shuleni. Lakini nilipokuwa nimefika shuleni sikuwa na chochote cha kufanya na sikuwa na nini cha kusema. Mwalimu Athumani akaniona, akaniita, akaniambia, Daudi, nini shida? Nikamwambia hapana, hakuna shida yote. Akaniambia mbona unalia? Nikamwambia mwalimu, sielewi. Nikamuuliza mwalimu, je, unanijua mimi tofauti na mwanafunzi tu unanijua au unajua familia yangu ikoje? Unajua familia yangu? Akaniambia ndio nakujua. Nikamwambia unamjua mama yangu? Akaniambia ndio. Nikamwambia ina maana yule mzee ambaye mimi naishi naye sio babangu, ni babu yangu? Akaniambia ndio.
Sasa nikamuuliza kwa nini hukuniambia kama wale sio wazazi wangu? Akaniambia kwamba tulichokuwa tumeambiwa sisi tuseme tu kwamba yule ni babako na ibaki kuwa hivyo. Hawakutaka ujue mapema kwamba yule sio babako. Ndio akaniambia kwamba mama yangu alikuwa ni mwalimu pia na alikuwa ni rafiki yake, lakini mama yangu akaja kupata ujauzito na huyo mwanajeshi ambaye alikuwa anaitwa Hamisi. Mama yangu alikuwepo hivyo, ila siku alipokuwa anaenda kujifungua mamangu alifariki. Mamangu alifariki siku ya tatu baada ya kujifungua. Baada ya mamangu kufariki, hakukuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kuniangalia mimi. Kipindi hicho bibi yangu ambaye nilikuwa najua ni mamangu ndio alikuwa ameachisha kunyonyesha mtoto wake ambaye ni mamangu mdogo. Kwa hiyo bibi ndo akanichukua, ikabidi mimi nianze kunyonya maziwa ya bibi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nilikuwa najua bibi yangu ndo mama yangu, na ile picha ambayo nilikuwa najua ndo mama yangu mdogo, kumbe ndo alikuwa mama yangu mzazi. Nikamwambia mwalimu, kwa nini hukuniambia mapema? Akaniambia ni ndio hivyo ilivyo, ni siri ambayo ilibakia kuwa hivyo. Nikamwambia kwa sasa baba yangu ambao huyo ni mwanajeshi yuko wapi? Akaniambia yuko jeshini, ila yeye alimkataa mamako na alikataa mimba. Kwa kutokana na mawazo na shida ambazo mama alikuwa anazipata aliweza kufa. Kwa kilichotokea hivyo, mamangu akawa amefariki. Nikamwambia mwalimu, nitampataje huyu baba? Nahitaji kulipiza kisasi kwa unyama aliomfanyia mama yangu. Nifanye kitu gani? Mwalimu akaniambia cha kufanya ili uweze kulipiza kisasi, unatakiwa kuwa mtu mwenye hela, unatakiwa kuwa mtu mkubwa, unatakiwa usome sana. Nikajua kumbe ili niweze kulipiza kisasi natakiwa kusoma. Nikaweka nia darasa la tano, darasa la sita hadi la saba. Nilipokuwa darasa la saba, nia yangu ilikuwa ni moja tu, nikuja kulipiza kisasi kwa baba, nikumlipizia kisasi baba ambaye alimkataa mama yangu. Mimi naishi kwa shida, afu babangu yupo. Niliendelea kujitahidi hivyo, hatimaye siku ya mtihani ikawa imefika. Kwa tumefanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani, matokeo yakatoka. Kwa bahati nzuri, katika watoto watano waliofaulu mwaka 2007, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watoto ambao walifaulu. Mwalimu Athumani aliniita akaniambia, hongera, umefaulu, hivyo ndoto yako itaenda kutimia. Nikaenda nikawaambia babu na bibi kwamba nimefaulu. Wakaniambia sawa, umefaulu, lakini sisi hatuna hela ya kukusomesha. Sisi hela ya kukusomesha hatuna, hakuna ndugu mwenye uwezo wa kuweza kukusomesha, tunafanyaje? Kawa nimeumia sana. Babu akasema ningekuwa na ng'ombe ningeuza, sina ng'ombe sasa. Mbuzi tulizokuwa nazo tumeshauza, tumefanyia mambo mengine. Nikatoka hapo nikaenda kwa mwalimu Athumani, nikamwambia mwalimu, ndoto zangu zinaenda kukata. Babu amesema hana hela ya kunisomesha, sasa nafikiri nitafanyaje? Mwalimu akaniambia wewe usijali, muda wewe nenda kaendelee kujiandaa kwa muda huu ambao upo, wewe angalia utapataje chochote kitu, shule utaenda. Nikasema sawa.
Sababu mwezi wa kwanza sio mbali, muda huo ulikuwa ni mwezi kama wa 12. Mwezi wa kwanza ilikuwa ni kidogo tu karibu. Nilikuwa napiga vibarua, nalima mashamba ya watu, nafanya vitu vya mbali mbali, watu wanafanya kazi ya kumwagilizia mashamba, tunaenda kung'olea vitunguu, tunaenda kupanda vitunguu ili kuweza kupata chochote. Tulikuwa tunapanda vitunguu majaruba ambayo ni shilingi 300, shilingi 200, au kukatakata vitunguu. Tunakata vitunguu kwa ajili ya kujaza beseni. Ukijaza beseni moja au ndoo moja unapewa shilingi 200. Nikaendelea kutafuta hela hivyo hivyo, mara Januari ikafika, sielewi nini cha kufanya. Nichokifanya nikaenda pale kwa mwalimu, nikamwambia mwalimu, mpaka sasa hivi na shilingi 18,000. Akasema nipe hiyo hela, nikampa. Baada ya kumpa hela akaniambia nenda, baada ya siku 2 uje. Siku 2 zilivyofika nikawa nimeenda kwa mwalimu, nikakuta amenishoneshea nguo za shule ambazo nilikuwa sijui kama nitakuja kupata nguo, lakini mwalimu alinipa nguo za shule, alinipa makaunta, alinipa na begi, na akaniambia unatakiwa kuripoti shuleni siku ya Ijumaa, sababu Jumatatu ndio shule inafunguliwa. Alienda katika shule ya sekondari Mangida, shule ya sekondari Mangida ndio nikawa nimepangiwa shule hiyo. Endelea kusoma hivyo hivyo hadi nikamaliza form 4 kwa shida shida, nikiwa naishi kwa mwalimu Athumani. Nilikuwa naishi shuleni kule kule, lakini mahitaji nilikuwa napata mengi kutoka kwa mwalimu Athumani. Likizo nilikuwa narudi kwa babu, nafanya kazi za kuchunga ng'ombe za watu, napata chochote kwa ajili ya mahitaji ya shule. Nachunga ng'ombe za mtu labda wiki moja, unapewa shilingi 1,000 kwa wiki. Nikaendelea kuchunga hivyo hivyo ndani ya mwezi mmoja ambayo nilikuwa ndio likizo. Nikapambana form 4 nikamaliza, nikasubiria matokeo. Bahati nzuri Mungu akasaidia, nikawa nimefaulu. Form 5 na 6 nikawa nimesomea Tabora. Kasoma Tabora kwa shida shida hivyo hivyo, Mwalimu Athumani akiendelea kunisapoti. Kafika muda ndugu ambao walikuwa karibu wakaona mbona huyu mtu anahitaji kusapotiwa, wakaanza kunisapoti. Nikaendelea nikamaliza form 6. Baada ya kumaliza, tulikuwa tumeenda kwa mujibu wa sheria ambaye ni Ruvu, tukaenda kupiga mafunzo ya jeshi miezi 3 Ruvu, Ruvu JKT. Miezi 3 tukawa tumepiga pale. Kwa bahati nzuri nikawa nimemaliza, sikuwa na sifa yoyote mbovu, sikuwa na nini, nikawa nimerudi. Mungu akasaidia pia nikawa nimefaulu, nikaelekea chuo. Chuo nikawa nimepangiwa Mlimani. Baada hivyo hitajika pesa zikazidi kuhitajika pesa nyingi, nani wa kunilipia? Mwalimu Athumani akaniambia, mama yako alikuwa ni rafiki yangu, sitaweza kukutupa. Napokusaidia wewe, naamini namsaidia mwalimu mwenzangu, rafiki yangu. Kwa mimi nitaendelea kukusapoti kwenye masuala ya ada, lakini kula na vitu vingine jaribu kuangalia utafanyaje. Mwalimu akawa amenilipia ada, kaendelea kupambana. Shuleni mimi nilikuwa nasoma kipindi cha asubuhi tu, mchana nilikuwa naingia kwenye vibarua, nafanya vibarua, napata kula. Wakati naendelea hivyo endelea hivyo, mwaka wa kwanza mwishoni, akaingia binti moja ambaye alikuwa na mchanganyiko, yeye alikuwa na mchanganyiko wa sura. Babake alikuwa ni Muhindi, ila mamake alikuwa ni mtu wa Tanga, alikuwa anaitwa Hajara Firoz. Aliingia katika shule hiyo, kumpokea mwanafunzi mgeni. Tumekaa naye ndani kama wiki 2 au mwezi. Siku ya siku kukawa na mashindano ya vipaji shuleni, ambapo aliyekuwa anaongoza mashindano hayo alikuwa ni mwalimu wa chuo, alikuwa anajulikana kwa jina la Richard Ndunguru. Richard Ndunguru alisema leo hakutakuwa na masomo, hivyo basi tunahitaji kuburudika na vipaji. Watu wakawa wanaonyesha vitu vyao, wachekeshaji wanaonyesha vitu vyao. Sasa mimi nilikuwa napenda kuimba, nikapewa nafasi ya kuimba, nikawa nimeimba, watu walifurahi, nikawa nimeimba vizuri. Ndio siku ya kwanza kuona watu wakinipigia makofi. Sikuwahi kuona nikipigiwa makofi, lakini siku hiyo nilipigiwa makofi, nikawa nimejisikia vizuri sana. Baadaye ikafika muda wa mapumziko, tukawa tumetoka. Kama kawaida yangu, napenda kukaa kwenye mti mmoja mkubwa ambao uko mlimani pembezoni kwenye kona. Ile dada wa Kihindi akaniona, akaniambia vipi, akanisalimia, sasa hizi? Nikamwambia nzuri, za kwako? Salama. Akanambia mbona wewe hujaenda kupata chai? Nikamwambia najisikia tu kawaida, niko vizuri, nilitoka nyumbani nimekula. Akanambia basi twende nisindikize mimi tukachukue chakula pamoja, tukanywe chai pamoja. Nikamwambia mimi najisikia vizuri tu, wewe unaweza ukaenda. Akanambia hapana, nisindikize. Au vibaya kumi unisindikiza? Nikamwambia basi sio vibaya. Ikabidi niondoke naye, kaenda mpaka kantini kule, mimi nikakaa sehemu nilikuwa namsubiria. Baadaye akaniita, sababu najua mazingira yangu mfukoni sina hela, ndio maana nilikuwa naogopa hata kufika mazingira yale. Akaniambia kaa hapo, nikakaa. Baadaye akamuita mhudumu akamwambia tusaidie kutunawisha. Tukawa tumenawa. Nikamwambia, samahani, unajua mimi sina kitu mfukoni, sasa sio kaniambia nilipie chochote, mimi sina kitu. Akaniambia swala la pesa sio tatizo, kikubwa tu tuweze kunywa chai pamoja. Nikamwambia vizuri. Akawa ameagiza vitafunwa pale, akawa amekunywa chai ya maziwa na chapati tatu. Yeye akawa amekula chapati mbili. Tukaondoka. Baada ya muda tukawa tumeondoka, muda wa darasani ukaingia, tukawa tumeingia darasani nikiamini kwamba ndio ilikuwa mwisho. Lakini jioni wakati tunaondoka akaniita tena, akaniambia samahani, wewe unaishi, unaweza ukarudia kuniimbia ile nyimbo uliokuwa umeniimbia mchana, ulikuwa unaimba shuleni? Nikamwambia ndio, naweza nikarudia. Akanambia unaweza ukarudia? Nikamwambia ndio, naweza nikarudia. Akaniambia basi niimbie. Nikabidi niimbe tu kama alivyoniomba. Nikabidi niimbe tena ile nani hapo, nikawa nimeimba, na nyimbo yenyewe ilikuwa inakwenda kwa jina la nikashindwa, nikajaribu kuimba hiyo nyimbo, ilikuwa nasema:
Jamani he, he, jamani he, he, jamani Amkeni mwone maajabu ya dunia, jinsi mi ninavyopendwa usiku mchana, navishwa nalishwa, na ile morning mwenzenu naswakishwa, ameniahidi kunipenda ujana mpaka uzee na kunipa real love mpaka nife.
Ona wambea wachawi wanona wivu, jinsi navyopewa penzi taratibu, ye kwangu daktari ananitibu, ana sura fulani hatari kama Mwarabu. Usiku kucha mwenzenu na winda, wakati yeye ameshika mshumaa, mshale wangu hawezi kupinda, kwani mbele shaona mnyama.
Binti akawa amefurahi sana, akaniambia unajua kuimba vizuri, na akaniahidi kitu ambacho sikuwa nakifikiria mimi. Akaniambia natamani nyimbo hii ulioimba leo isiwe mwisho kuisikia tu hapa chuoni, natamani nyimbo hiyo nikarekodi. Akanambia nipe ndani ya wiki moja au mwezi mmoja, nitakupeleka studio kubwa na nakupeleka Wasafi ukarekodi. Pia katika video mimi nitakuwa video queen. Nilifurahi sana kusikia hivyo. Nilipofurahi baadaye akanambia, je, naweza tukabadilishana mawasiliano? Nikamwambia ndio. Nikampa namba yangu, akaniambia basi nitakupigia. Nikamwambia sawa. Mimi nikachukua basikeli yangu, nilikuwa na kibasikeli kidogo cha gia, nikaondoka kuelekea ghetto. Baadaye usiku tulikuwa tumeachana, usiku saa 3 usiku nimekaa nyumbani, nikawa nawaza kwamba imekuwaje nakuja kupata rafiki ambaye sikutegemea. Nikaona labda Mungu ameamua. Rafiki ukaanza hivyo. Saa 3 akanipigia simu, namba ikaita ngeni. Nilipopokea simu akaniuliza unafanyaje? Nikamwambia nimekaa. Umekaa unafanyaje? Nikamwambia najisomea. Akaniambia mbona kama unanidanganya? Nikamwambia hapana, najisomea. Akaniambia hapana, mbona roho yangu inakataa ujisomei, unawaza. Nikamwambia ni kweli nawaza. Nikamwambia unawaza nini? Nikamwambia nimejaribu kuwatafuta ndugu zangu kwa ajili nipate chochote kwa ajili ya chakula cha usiku, lakini hawajaweza kupokea simu, na baadhi ya watu waliopokea simu majibu ni hapana, sina, hawana. Kwa nimeshindwa kabisa, najifikiria kwamba leo nakula nini usiku. Akaniuliza chakula unachokula wewe ni shilingi ngapi kwa usiku, kwa mlo mmoja unakula shilingi ngapi? Nikamwambia kuna chakula cha shilingi 1000 na kuna chakula cha shilingi 1500 ambacho ndio huwa nakula. Akaambia basi sawa, samahani, naomba nikate simu dakika moja afu nitakurejea. Akaniuliza namba ambayo natumia, hii namba yako ambayo nimekupigia imesajiliwa? Nikamwambia ndio. Jina nani? Nikamwambia Daudi. Akaniambia sawa. Nimekaa dakika moja haijaisha, kaingia message. Nilikuwa mvivu wa kusoma message, nilikuwa najua ni za mtandao au message za matapeli ambao wanasema tuma kwa namba hii. Nikawa nimeipotezea. Baada ya muda kama dakika moja akanipigia simu, akaniuliza hicho kidogo nilichokutumia kitakusaidia kwa leo na kesho tutakapokutana muda mwingine nitajua nitakusaidiaje. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia nimekutumia chochote kidogo hicho kitakusaidia kwa siku mbili hizi, alafu nitajua mimi nitafanyaje kwa ajili ya kukusaidia zaidi. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nilivyoangalia nikakuta shilingi 22,000. Nikatoka hapo nikaenda kwa wakala, nikawa nimetoa shilingi 20,000. Siku hiyo sikuweza kula chakula cha shilingi 1000 tena. Niliagiza wali wa shilingi 1500 na nikaagiza na soda. Nikawa nimekula kwa usiku huo. Kesho yake asubuhi nikiwa shuleni, nikiwa chuoni, Nikamwona binti anaingia na gari, nikawa nimefurahi sana kumuona hivyo, nikatamani nikamshukuru, lakini nikaona mazingira si rafiki, nikatulia. Nilipofika muda wa mapumziko, nikamwona alikuwa amekaa anaongea na simu, nikamfuata, nikamsubiria. Baada ya kumaliza kuongea na simu, nikamsalimia, nikamwambia vipi, leo huendi kunywa chai? Akaniambia naenda, nilikuwa naongea na mama, nitaenda. Vipi, twende wote? Nikamwambia ndiyo, twende. Tukaenda wote. Baada ya kwenda siku hiyo, nikaona nikaagiza chai mimi mwenyewe na watu wawili na nikalipia. Akaniambia bwana, nashukuru kwa chai. Nikamwambia kwanza nikushukuru wewe ambaye ndio ulianza, mimi nimebeba tu, lakini wewe nikushukuru zaidi wewe ambaye uliweza kunitumia hichi kitu. Umeanza kunifanya nianze kuona raha kwenye maisha tena, sababu sikuwahi kuona raha yoyote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikamwambia hivyo, nikamwambia basi atulie. Nikamwambia atulie. Kwa hiyo nilichokifanya hivyo, nikaendelea kuongea naye, nikapiga story. Akaniambia bwana, ndoto yangu ni kufanya wewe urizike. Je, ile nyimbo ulivyokuwa umeimba ulikuwa unamaanisha? Nikamwambia hapana, ni idea tu ambayo ilitokea nikafanya hivyo, lakini hivyo. Akaniambia mbona umeimba nyimbo kama vile una mpenzi ambaye unamsifia unafanya nini? Nikamwambia hapana, mimi sina mpenzi wala sijawahi kuwa na mpenzi. Kweli ndio. Akaambia basi vizuri, kama umeweza kuwaza tu hivyo ni jambo jema na una uwezo mkubwa, natamani ufike mbali. Nikamwambia sawa, nashukuru. Jioni ikafika, baada ya kutoka kipindi cha jioni muda wa saa 10, akaniambia unaishi sehemu gani? Nikamwambia mimi niko mtaa wa Tegeta, Tegeta Jogoo. Naishi Tegeta Jogoo, ndio. Akaambia kwa hiyo unatumiaga usafiri gani? Nikamwambia mimi na basikeli yangu, hiyo basikeli ya gia ndio huwa naenda nayo. Akaniambia sasa, naomba nikusaidie kitu kimoja, unaweza ukapata sehemu yote ya kupaki basikeli yako ili je ichukue muda mwingine. Nikamwambia sasa nitaenda na usafiri gani? Akaambia hapana, nahitaji tu leo nikusupport nikupakie na gari. Nikamwambia sawa. Nikaenda pale pale na kuna muuza duka alikuwa nje ya shule, nikamwambia nisaidie kuniwekea basikeli yangu hapo, alikuwa na store, akaiweka pale. Nikamwambia nitakuja kuchukua, akaambia haina shida. Nikapanda gari ya yule binti kaondoka, nikamwelekeza mpaka eneo nilopo. Baada ya kufika mitaa ya Tegeta pale, akaniambia bwana, unaishi sehemu gani? Nikamwelekeza mitaa ambayo naishi. Akaambia basi sawa, siku ya leo nitaishia hapa, lakini siku nyingine nitafika kabisa unapokaa. Nikamwambia sawa, nashukuru. Bye, akaondoka. Nikaenda kuangalia, nikawa sielewi kwamba nini kinaenda kujiri, mbona hivyo. Nikatulia. Akaniambia baadaye usiku kwenye saa 3, saa 2, saa 3 akanipigia simu. Akaniambia vipi, umeshakula? Nikamwambia ndio, nimeshakula. Akaniambia ehe, swala kufua umefua? Nikamwambia ndio, nimeshafua. Kweli ndio. Akaniambia basi jitahidi mapema kesho toke barabarani, muda wa saa 1 uwe barabarani pale nilipokuacha, nitakupitia pale. Nikamwambia sawa. Saa 12:30 mimi nikawa nimetoka, nikaenda kusimama pale Tegeta, Tegeta Jogoo pale. Kweli saa 1 kama na dakika 10 nikaona gari kaja kasimama karibu yangu pale, kafungua kioo, akaniambia twende. Nikawa nimeondoka naye, ondoka mpaka chuoni. Nilipofika chuo maneno akaanza mengi, niliposhuka kwenye gari wakaniambia, nikaanza kusikia wanafunzi akamwambia, ah, kweli maisha yanabadilika. Leo mwendesha basikeli anapanda gari. Kile kitu kiliniuma sana. Na mwendesha basikeli leo anapanda gari. Mmoja akasema, ah, si unajua watu wa Singida wanatumiaga dawa.
Wewe mtoto huyu bado mgeni kabisa, huyu binti anatakiwa kuwa na watu wenye hela. Sasa anakuwa na urafiki na mtu ambaye hata chai tu kunywa kwake hakuna, hawezagi kunywa hata chai. Ni mtu ambaye anakaaga tu midomo mikavu muda wote, anaga hata hela ya chai. Nikawa nimekaa, alikuwepo kijana kwenda Freddy. Yeye alikuwa ni mvuta bangi pale shuleni, anajulikana Freddy. Freddy akasema, naona unatumia vimzizi, unatumia kimzizi mpaka umempata mtoto wa Kihindi. Sikumjibu chochote. Nikamwambia yule binti, baada ya kutoka muda wa chai, nikamwambia binti, bwana, mimi kuwa karibu na wewe kumekuwa na shida, kuna maneno yanaongelewa ambayo sio mazuri. Sasa sije nikaonekana kwamba mimi labda kuna jambo nimefanya kwako mpaka wewe kuwa karibu na mimi. Akanambia hivi, ina maana wewe na umri wote ulionao sasa hivi bado unaogopa watu, bado unasikiliza watu? Na kwamba ndio binadamu walivyo, hakunaga baya wala zuri kwa binadamu, kila kitu kinabadilishwa kinavyoonekana. Wewe cha msingi usiangalie mtu, cha msingi wewe niangalie mimi, nisikilize mimi, mimi ndo rafiki yako, au mimi nimekosea kuwa rafiki yako? Nikamwambia hapana. Akaniambia usimsikilize mtu yote. Nikaona ni sawa. Hivyo mambo yakawa mengi, hata wale ambao walikuwa tunasaidiana vitu darasani najikuta kwamba wahitaji msaada kwangu, wahitaji nikaombe kitu kwao. Kila kitu nikiomba wanakwambia nenda kwa mtoto wa Kihindi anayo. Jamani nisaidieni kitu fulani, nakwambia hamna, nenda kwa mtoto wa Kihindi anayo. Pia jamani hana, akamwambia hapana, na wewe nenda kwa mtoto wa Kihindi anayo. Sasa nikaona sasa mbona imekuwa ni tatizo, kila kitu unaambia mtoto wa Kihindi anacho. Nikabidi nitulie hivyo. Yule binti siku moja akanipigia simu usiku, akanambia bwana, kesho ni weekend, utakuwa wapi? Nikamwambia bwana, sitokuwa popote, zani nitakuwa tu nyumbani. Akamwambia basi nitakupigia simu asubuhi niangalie ratiba zangu zikoje, kama ratiba zitakuwa sawa na jambo nitafanya kwa ajili yako. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia wewe tulia, nitajua cha kufanya. Nikawa nimebaki na maswali kwamba kitu gani nataka kufanya. Muda wa saa 3 asubuhi akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unafanyaje? Nikamwambia nipo tu, nilikuwa nafuafua, nilikuwa nafanya fanya na usafi kidogo. Umeshapika chai? Nikamwambia bado, nataka nikatafute mkaa. Akasema ina maana unatumia mkaa? Nikamwambia ndio. Akaniambia okay, basi sawa, nitakupigia simu. Nikamwambia sawa. Mimi nikaendelea na kazi zangu. Baada kama lisali moja au mawili akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia hebu njoo pale napokuachaga siku zote. Nikamwambia sawa. Nikawa nimeenda. Kufika pale nikaona gari, nikaona kama miujiza. Akaniambia basi panda kwenye gari nielekeze njia ambayo inafika hadi unapoishi. Nikamwambia sawa. Tukazunguka huko na korongo korongo pale Tegeta Jogoo pale mtaa unaposhuka upande wa chini kuna lishimo shimo. Kamwelekeza njia, tukapita mpaka bucha la samaki hadi nyumbani. Baada ya kufika pale tukashuka. Baada ya kushuka akaniambia hebu fungua kwenye buti, kuna vitu vya kuchukua. Nilipofungua buti sikuamini, nilikuta mtungi wa gesi mpya ukiwa complete na vitu vyake. Nikakuta sahani, vijiko, nikakuta sahani mbili, vijiko viwili na hotpot na bakuli mbili za vioo. Akaniambia viingize ndani. Sasa pale majirani ambao walikuwa pale wanauza magenge wakashangaa, wakasema jamani, yani yule bwana madeni leo amenunua gesi, naona anaingia na binti mzuri kabisa wa Kihindi, ni nani yake huyu? Wakasema hatuwezi kujua ni nani yake, lakini si unajua urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume huwa hakunaga. Nikamkaribisha binti ndani, akawa ameingia, akachukua vitu Akaniambia unajua kutumia gesi? Nikamwambia hapana, sijawahi kutumia, huwa naziona tu. Akanambia sawa. Akanambia lete sufuria, nahitaji tupike chai. Kwenye gari mle alikuwa na mikate, alikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa viko kamili. Alikuwa ameleta chakula ambacho kimepikwa, alileta mikate na baadhi ya vitu, biskuti. Baada ya hapo kabandika chai, chemka, akanifundisha jinsi ya kuwasha, jinsi ya kuweka ile bana, alivyoweka bana, kapika chai kaiva. Baada ya chai kuiva, tukaanza kunywa. Akaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia yani, tangu nianze urafiki na wewe nimejikuta na mimi najiona ni binadamu ambayo naishi tofauti na watu wengine. Mwanzo sikuwahi kuwa na raha na sikuwahi kufikiria kama iko siku nitakuja kuwa na maisha kama haya, ila nakushukuru wewe ambaye unanifanya sasa mimi naishi, najiona mtu. Nikiwa pale kidogo, simu ikawa imeita, kaangalia, alikuwa amenipigia mwalimu Athumani. Akaniangalia akaniambiaje, nani kapiga? Nikamwambia mama yangu. Akaniambia sasa mbona upokei au unanidanganya sasa mama yako ni mpenzi wako? Nikamwambia hapana, mimi sina mpenzi, huyu ni mama yangu. Basi pokea simu. Nikapokea. Baada ya kupokea nikaongea naye, akaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Ndio eh. Mbona siku hizi kimya unipigie hata simu kuniambia unaendeleaje? Nikamwambia ni mambo tu yametoka, mambo tu yamekuwa mengi shuleni na nini. Akaniambia basi sawa, nashukuru kama unaendelea vizuri, ngoja baadaye nitakuongezea chochote kitu kwa ajili ya chakula. Haya, nikaa nikaendelea na yule binti kukaa pale. Baadaye akaniambia bwana, muda wa chai umeshaisha. Akaniambia je, una vinguo nguo ambavyo hujamaliza kufua? Nikamwambia zipo, lakini ni chafu sana, zimebaki nguo tatu, hizo nitaziloweka, nitazifua hata kesho. Akanambia hebu nizione zikoje. Nikamuonyesha zile nguo. Akanambia hebu nenda kwenye gari, chukua ufunguo, nenda kafungue mlango wa mbele, uangalie pale chini ya kiti nani kiti hivi, una sabuni ya unga iko pale. Nikaenda kafungua, kawa nimechukua sabuni ya unga nikampelekea. Baada ya kumpelekea sabuni ya unga, kailoweka ile nguo kwa muda kama dakika 5 10, kaanza kuzifua. Sasa nikawa sielewi kwamba nini kinaenda kuwa, kwa sababu mazingira ambayo ananionyesha ni mazingira ambayo mimi sijawahi kuyapitia wala sijawahi kukaa karibu na msichana kwa kama nilivyo yeye. Nikasema labda tu Mungu kaamua kumleta kwa ajili ya kunisaidia mimi, sababu sikuwahi kumjua mwanamke. Kamaliza kufua, baadaye akamaliza hapo, akaniambia bwana, nani yako iko wapi? Akaniambia nahitaji ile hotpot umepeleka wapi? Nikamwambia iko ndani hapo, iko hapo pembeni. Akaniambia haya, ilete. Nikaichukua ile hotpot. Baada ya kuipeleka, kulikuwa kuna chakula, akafungua chakula ambacho kiko kizuri, akawa amechukua kile chakula akapakua sahani moja. Nikamwambia mbona unapakua sahani moja, kwani usipakue mbili? Kwani wewe hauli? Akanambia kwani kuna ubaya gani wa kula sahani moja mimi na wewe mpaka tuweke sahani mbili, wakati tuko wawili tu humu ndani? Nikamwambia sawa. Tukaanza kula kama vijiko vitatu vinne, binti akaamua kunilisha chakula. Nikaona acha tu na mimi nimlishe, nikamlisha, nikawa nimemlisha yule binti. Baadaye akaniuliza, mbona unaona aibu kuniangalia machoni, una shida gani? Nikamwambia hapana, sina shida yote, nasema niangalie. Nilikuwa nashindwa kumwangalia. Kaniambia bwana, acha kuniogopa, kwani shida ni nini? Nikamwambia hapana, mbona nakuangalia, lakini nilikuwa naangalia chini. Baadaye binti akaniambia anahitaji kwenda kuoga. Nikamwambia sawa, bafu iko huko nyuma.
Akaniambia kwa nini nisiogee humu ndani afu nikadeki. Nikamwambia sawa basi unaweza kaogea humu ndani sababu chumba kiko kikubwa. Akaniambia sawa. Basi ngoja mimi niende nje. Akaambia unaenda kufanya nini? Nikamwambia naenda hapo nje ili umalize kuoga. Akaniambia si ulale ukae tu hapa kitandani ujifunike shuka, kwani mpaka uende nje? Nikamwambia sawa. Nikapanda kitandani nikalala, nilikuwa nimegeukia upande wa pili. Baada ya muda akaniambia tayari nimemaliza kuoga, kwa hiyo geuka tu, nimeshamaliza kuoga nishavaa. Nilipokuja kugeuka nilimkuta katika mazingira ya nguo ambazo sio nguo alizokuwa nazo mwanzo. Cha kuongea nikawa sina. Binti akawa amenifuata kitandani. Baada ya kunifuata, ndugu mwandishi, siwezi kuzungumza nini kilitokea. Baada ya hapo akawa ameoga tena na mimi nikaoga. Akaniambia nahitaji kupumzika sasa. Akazima simu yake, akawa amepumzika tukiwa wote, lakini akili yangu haikuwepo tena. Sikuwa na akili ya kuwaza kwamba kuna usingizi au kuna kupumzika. Binti alilala kifuani kwangu hadi akapata usingizi, lakini mimi sikuwa na usingizi, nilikuwa nawaza tu kilichotokea. Baada ya hapo nikamlaza taratibu kitandani, mimi nikatoka nje, kaangalia kwamba je, nani anaona? Akili haikuwepo kabisa, sikujua nini ambacho kilitokea, nini ambacho kitaenda kuendelea. Baada ya muda binti akawa ameamka, nilivyoangalia ndani sikuwepo, akawa amevaa nguo zake akanitafuta, akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia siko mbali, niko kwenye gari lako nje. Akanifuata. Baada ya kuja akaniuliza kwa nini umeniacha ndani afu umekuja kukaa nje? Nikamwambia mtaani kwetu kuna vibaka wengi na kuna vijana wengi wakorofi, hivyo niliogopa unaweza ukapiga gari lako mawe, ndio maana nimekuja kukaa nje. Akaniambia basi sawa, naona muda umeenda, nahitaji kuondoka, twende nisindikize. Nikamsindikiza mpaka pale ambapo huwa tunaachania. Wakati anaondoka, wakati nataka nilivyoshuka, akaniita akaniambia kuna kitu umesahau. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia panda kwenye gari, kuna kitu umesahau. Baada ya kupanda kwenye gari, binti akaniambia hujaniaga. Nikamwambia bana, mbona nimekuaga, nimekuambia kwa heri. Akaniambia hapana, unavyoniaga hivyo ni kawaida sana. Mimi sio rafiki yako tu, bali mimi ni mpenzi wako. Kwa hiyo unapaswa kunipiga busu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi fumba macho. Kama nahitaji unipige busu nikiwa nakuona. Nilikuwa natetemeka. Nikampiga busu yule binti. Nikashuka. Baada ya kuachana akawa ameondoka. Baada ya muda kama nusu saa akanipigia simu. Akaniambia bwana, nashukuru kwa maisha ambayo nimeona. Mimi mwenyewe ni kama wewe. Sikuwa najua dunia inaendaje, lakini muda mwingi mimi naangalia movie, najifunza vitu vingi kuhusiana na mahusiano. Ndio maana nilikuwa kama mwalimu kwako. Mimi nilikuwa nahitaji wewe uwe mwalimu, kumbe wewe ndio mwanafunzi zaidi na hujui kitu. Ila nashukuru. Kaambia sawa. Kesho yake tukawa tumekutana shuleni, lakini nikawa mwoga hata kuingia darasani. Nashindwa nitamtazamaje binti. Baadaye akawa niangalia, ananipa ishara, Akaniambia ingia darasani. Ni cha kwanza nikawa nimeingia. Kafika muda wa chai tukakutana. Akaniambia mbona unakuwa mwoga? Unavyozidi kuwa mwoga kila mtu anaweza kahisi, kila mtu anaweza akaona akahisi kwamba kuna kitu. Hebu kuwa kama kawaida, kama siku zote ulivyokuwa, wala usifikirie kilichotokea au ni vibaya mimi kuwa karibu na wewe. Nikamwambia hapana, kwa sawa. Nikamwambia najiangaa tu mazingira yangu nilionayo. Akaniambia hapana, mazingira sio mahusiano wala hayana shida. Mazingira yako mimi nitayabeba na utakuwa sawa. Akaniambia naomba baada ya kipindi cha mwisho onane. Nikamwambia sawa. Muda wa saa 9 akaniita, akaniambia naomba uje kwenye gari. Nikaenda kwenye gari nikakaa naye. Akaniambia naomba uniambie changamoto zako ni nini hasa, nini ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako. Nikawa mimi niko kwenye mitihani, kwa sababu mzazi ambaye ni mamangu alifariki baada ya mimi kuzaliwa tu ndani ya siku 3. Babangu pia simjui, nasikia ni mwanajeshi lakini simjui. Akaniambia na yule aliyoongea naye siku ile alikuwa ni nani? Nikamwambia yule ni rafiki yake na mamangu ambaye pia yeye alikuwa ni mwalimu wangu. Akanambia nafurahi kwa kujua ukweli wako na kujua historia yako. Kuanzia leo mimi nitashika nafasi ya mama yako, nitakusapoti kwa kinachowezekana. Nikamwambia sawa, nashukuru. Kwa kweli siku hiyo sikuamini. Kwa mara ya kwanza nilipewa 200,000. Nilipopewa 200,000 sikuamini. Nikamuuliza hii pesa ni kwamba nakutunzia au nakushikia? Akanambia hapana, hiyo pesa ni ya kwako, itakusaidia vitu vidogo vidogo kwa ajili ya chakula na vitu vingine. Alafu pia sipendi kudanganywa, sipendi uongo kwenye maisha yangu. Unapokuwa huna kitu usinionee aibu, niambie. Kuanzia leo mimi niko karibu na wewe, na kama una shida ya chakula niambie, nitakuwa na uwezo wa kutoka na chakula nyumbani na kuletea, wala usiogope. Nikamwambia sawa. Mahusiano yakaendelea kama kawaida, mimi na yule binti tukaendelea kukutana. Ndani ya mwezi mmoja ukapita, miezi miwili pia ikawa imepita. Siku moja binti akaniambia nahitaji kukupeleka nyumbani kwetu upaone. Nikamwambia sawa. Siku moja Jumamosi binti akaja akanichukua, tukaondoka mimi na binti mpaka kwao. Akaniambia nyumba hiyo unaiona? Nikamwambia ndio. Akaniambia pale ndipo ninapoishi na pale ni nyumbani kwetu. Mimi ndio mkubwa kwa upande wa kike, ila kuna mkubwa wetu ambaye ni mtoto wa kiume. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwa leo utaishia hapa, ila siku nyingine nikupigia simu utapanda gari utashukia hapa na nyumba ndio hiyo. Nikamwambia sawa, nashukuru. Baada ya hapo nikapanda gari nikarudi Tegeta. Nilivyorudi Tegeta kaendelea kukutana kama kawaida shuleni. Basikeli yangu ikawa inaendelea kule. Nikamwambia bana, basikeli yangu itakuja kuibiwa, acha niichukue nipeleke nyumbani leo, niende na basikeli afu niache nyumbani. Akaniambia sawa, mimi nitafanya utaratibu, basikeli yako utaipakia, utaifunga kwenye gari itaenda. Binti akafanya mpango, gari basikeli ilikuwa imefungwa nyuma ya gari na kwenye akaiweka nyuma, kwa tumeenda hadi kwangu. Nikamwambia basi utaishia hapa, mimi niende. Akaniambia, je, ni vibaya mimi kufika nyumbani kwako? Nikamwambia hapana, sio vibaya. Nikamwambia basi twende. Kaongozana mpaka nyumbani Tegeta Jogoo. Kafika, kafungua baskeli. Baada ya kufungua baskeli, binti akanambia naomba basi niingie ndani ninywe hata maji, nimepamisi kwangu. Nikamwambia sawa, ingia. Akaingia. Baadaye akaniambia bana, nahitaji maji. Nikampelekea maji, nikachukua maji nikachota nikampelekea, akanywa kidogo. Akaniambia na wewe kunywa, nikanywa. Baada ya muda, kilichotokea binti akawa anahitaji zaidi ya maji. Katoka hapo, kamsindikiza kama kawaida, binti akaenda. Siku moja binti akanipigia simu, ilikuwa ni weekend, akaniambia una muda? Nikamwambia ndio. Akaniambia wazazi wangu pamoja na kaka yangu wameondoka, wanaelekea Tanga, hivyo niko nyumbani mimi na house girl tu, unaweza ukaja kutembea nyumbani. Nikamwambia sawa, mimi nipo nafuafua, lakini sio mbaya, kama baada ya dakika 10 au 15 hivi nitapanda gari. Akaniambia sawa, jitahidi usiniangushe. Nikamwambia sawa. Kweli dakika 15 20 nikawa nimemaliza kazi yangu, nikaenda kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, nikachukua simu nikaondoka. Bahati nzuri au mbaya, simu nilikuwa nimeweka silence bila kujua. Nikaondoka mpaka nyumbani kwao. Nifika pale nikagonga geti. Nilipogonga geti nikafunguliwa. Mtu wa kwanza alionifungulia geti alikuwa ni baba yake na binti ambaye ni mzee Firoz mwenyewe. Alifungulia geti, kaniambia karibu. Nikamwambia asante, nikusaidie nini? Kamwona binti yuko kwa mbali anaogopa, ananionyesha kwamba ishara huyo ni baba yake. Nikamwambia mzee, samani. Nilivyoangalia pembeni nikaona kuna maua. Nikamwambia mzee, nilielekezwa kuna mtu anahitaji mtu wa kukata maua mtaa huu. Sasa sijui kwamba nimekosea nyumba ama ndo hapa. Akaniambia wewe unajua kukata maua? Nikamwambia ndio, mimi najua kutengeneza maua vizuri tu. Kweli ndio. Unatumia nini kutengeneza maua? Nikamwambia chochote tu, nikipata panga, nikipata mkasi naweza kuyatengeneza vizuri. Akaniambia basi sawa, kama unaweza kuyatengeneza vizuri, acha nikupe mkasi utengeneze nione. Nikamwambia sawa. Nishatengenezaga maua lakini ni muda mrefu. Baada ya kupewa mkasi, afu binti alikuwa anatetemeka, namuona anazunguka, anaenda huku anarudi huku, ananipigia simu, ndo baadaye ananipa ishara, ananiambia simu yako mbona inaita upokee simu, simu iko wapi? Nakuja kuingiza mkono mfukoni, nakuta binti kanipigia zaidi ya mara 20. Akatuma message kama 5 kwamba usije, baba amerudi. Inasemekana gari liliharibika njiani, hivyo wamerudi nyumbani kupitia gari lingine. Ndio nikashtuka kwamba ina maana simu niliweka silent. Nikachukua mkasi nikakata maua. Yule mzee akawa amefurahi, nimekata maua vizuri. Akaniambia shilingi ngapi nikulipe? Nikamwambia mzee wangu, chochote utakachoona wewe kinafaa kutokana na kazi. Akaniambia sawa. Mzee akatoa shilingi 15,000 akawa amenipa. Baada ya kunipa shilingi 15,000 hiyo nikaondoka. Mama akaniambia bana, karibu tena. Nikamwambia sawa. Ndo binti akamwambia, sasa mtu anafanyaje kazi alafu anaondoka ana chakula anasikia kipo tayari, kwa nini asile? Baba wa binti akaniambia basi kijana, kaa hapo akuletee chakula.
Nikawa nimeletea chakula nikala, baadaye nikaondoka. Baada ya kama dakika 15 nikiwa kwenye gari, binti akanipigia simu. Akaniambia, umenifanya nimeogopa sana, lakini umenifanya pia nimefurahi, kwa sababu umetumia akili kubwa ambapo mtu mwingine asingeweza kujiongeza hivyo. Nikamwambia samahani kwa sababu simu yangu nilikuwa nimeikalia, kumbe nimetoa sauti sikujua. Akaniambia haina shida, mtihani umeshinda. Kesho yake tukakutana shuleni, akaniambia bwana, naomba leo nikupongeze kwa ulichokifanya jana. Nikamwambia sawa. Baadaye binti akaniambia naomba leo naenda kulala nyumbani kwako. Nikamwambia tunaenda kulala kwangu inakuwaje nyumbani kwenu? Akasema nimeaga kwamba leo naenda kujisomea kwa rafiki yangu kwamba kesho tuna mtihani, kwamba nitakuwa najisomea. Nikamwambia sawa. Tukaenda nyumbani, kapika, tukala, tukalala. Asubuhi yake tukajiandaa, tukarudi chuo. Baada ya wiki moja mbili, sikuweza kumuona binti shuleni. Nipiga simu ipokelewi, andika message hazijibiwi. Nikawa najiuliza nimemkosea nini huyu binti? Nikawa sielewi kwamba nimekosea kitu gani, kwamba simu haipokelewi, message hazijibiwi. Nikasema au analipiza kisasi siku ile mimi sikujibu message zake kwa wakati. Nikawa na maswali sikuelewa. Nikaenda shuleni, nikaenda chuo, sikuweza kumuona zaidi ya wiki moja. Nikamuuliza rafiki yake, mbona Hajara haonekani shuleni, shida ni nini? Akaniambia nasikia anaumwa. Nikamwambia sasa mbona simu yake haipokelewi? Akaniambia hata mimi mwenyewe nimeshampigia simu mara nyingi hivyo, nasikia anaumwa. Akaniambia ana namba ya Usigeli, basi mpigie Usigeli ili umsalimie, niweze tu kusikia sauti yake nijue shida ni nini. Akampigia simu Usigeli akawa amepokea. Akamwambia bwana, vipi, mbona nasikia Hajara anaumwa? Akamwambia ndio, Hajara anaumwa na amepelekwa hospitali. Nikajiuliza ni hospitali gani? Akaniambia bwana, kuna hospitali amepelekwa, lakini atarudi sio muda. Nikamwambia sawa, mwambie akirudi atutafute. Baada ya muda nikapigiwa simu na yeye mwenyewe, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia sawa, kuna taarifa ambazo sio nzuri. Nikamwambia taarifa gani? Akaniambia ngoja nikutumie message. Wakati nimekaa pale nasubiria message, simu ikaita tena. Kaulizwa, akaongea baba yake mzazi na mama yake. Akaniambia kijana, uko wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani kwa namba nyingine. Uko wapi? Nikamwambia niko Tegeta hapa Jogoo. Wewe nani? Anakwambia nina shida, nasikia wewe unakata maua vizuri na mimi nina maua nahitaji kukatiwa. Nikamwambia ndio nakata maua. Akaniambia basi sawa, naomba tukutane hapo Tegeta hapo Jogoo, nitakupigia simu nikifika mitaa hiyo. Nikamwambia sawa. Kwa akili yangu mimi nilikuwa najua ni kazi, naenda kuitiwa kazi ya maua. Nikajiandaa nikaenda hapo stendi kwenye kituo cha kusubiria haisi. Nikawa nimekaa pale kama nusu saa, nikapigiwa simu. Ambao uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Ile mama akanambia kuna gari jeusi hapa unaliona limepaki? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi njoo chapo kwenye hilo gari. Nilipofika pale dereva akaniambia fungua mlango wa nyuma ingia. Nikaingia. Sasa nilipoingia kwenye gari nikashangaa, nikamwona mama yake na binti akiwa na dereva ambaye alikuwa anaendesha gari. Akaniambia kijana, unanikumbuka? Nikamwambia ndio. Wewe si ndio yule mama niliyekukatia maua siku ile kwako? Akaniambia ndio.
Akasema kuna kazi ya kukata maua sehemu nyingine. Nikamwambia sawa. Kaondoka, hatukuongea tena mpaka nyumbani kwake. Nikamwambia bwana, umesema kuna sehemu ya kukata maua nyingine, mbona tunaingia hapa? Akaniambia tunachukua mkasi. Kufika nyumbani, akanikaribisha sebuleni, nikamkuta binti yuko pale na baba pamoja na usigeli. Kidogo mama naye akawa ameshuka na yule dereva ambaye ndio kakake na binti. Babake na binti akaniuliza, wewe kijana unasoma au unafanyaje? Nikamwambia mimi ndio nasoma. Unamfahamu vipi Hajara? Nikamwambia Hajara ni rafiki yangu, nasoma naye chuo kimoja. Chuo kimoja. Akaniambia wewe ndio yule kijana uliyekuja kukata maua siku ile hapa? Ndio. Akasema mbona siku ile ulipokuja ulisema kwamba umekosea. Wewe ina maana ulikuja hapo ulikuwa unaelewa unachokifuata? Nikamwambia hapana mzee wangu, nilikuwa napita tu. Akanambia una mahusiano gani na Hajara? Nikamwambia mahusiano hapana, sina mahusiano yoyote. Akanambia inasemekana kwamba wewe una mahusiano na Hajara. Hapa Hajara alipo ana ujauzito, inasemekana wa kwako. Na tuzipitishaje? Sikuwa na cha kufanya, sikuwa na la kuongea, nikiwa natetemeka. Kaangalia hadhi yangu, kaangalia hali yangu nilionayo, maisha ya binti alionayo, nasikia mwili kutetemeka, katoka jasho hadi miguuni, nikawa sina jibu. Mama wa binti akaniambia, kijana, wewe huna hadhi ya kumpa binti yangu mimba. Najua tu binti yangu ni mawazo na mambo mengine, wewe unaweza kuwa rafiki, lakini huna hadhi ya kumpa binti yangu mimba. Naomba utoke na uondoke nisikuone. Kaka wa binti akaambiwa, naomba mtoe mtu nisimuone hapa. Nikatolewa nje. Kakake na binti akanambia, kama itakuja kujulikana kweli wewe ndio mwenye hii mimba, au sitakuacha salama. Nikaondoka. Nilishindwa kupanda hata gari, akili ikawa inazunguka, nikawa sielewi nifanyeje. Nimekaa masaa 2 njiani nikiwa nimekaa kwenye kituo, watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, lakini mimi nilishindwa nifanyeje, nipande gari ama nitembee au nilale pale. Baada ya muda nikapanda gari nikaondoka, nikaelekea hadi nyumbani. Nifika nyumbani nikashindwa nifanyeje. Siku mbili nikiwa na mawazo, akaja kijana ambaye tulikuwa naye tunasoma chuo kimoja, akaniambia mbona hauonekani shuleni? Nikamwambia sijisikii tu kuja shule. Akaniambia basi sawa bwana, mimi nilikuwa napita, ila nashukuru nimekuona. Unaonaje nikiingia hapo nyumbani kwako nikanywa hata maji? Jisikia kiu sana. Nikamwambia haina shida. Mtu ambaye alikuwa hatupatane shuleni, lakini siku hiyo akapita mtaani kwangu na akaomba maji. Nikaona sio vibaya kumpa maji. Mimi sikuwa na uadui wowote zaidi ya wao ndio walikuwa wananichukia. Baada ya mimi kuwa na urafiki na binti wa Kihindi. Kilichofanyika, akakaa ndani, nikampa maji, akaniuliza vipi hujapika? Nikamwambia sijapika, ndio nataka nikanunue mafuta nije nipike. Ah, basi 1000 hii hapa, kaongezee mafuta. Nunua kama unataka kununua mafuta nunua na dagaa. Tuje tupike tule, mimi mwenyewe na njaa. Nikamwambia sawa. Kwa nimeenda nikanunua mafuta na dagaa. Tukapika tukawa tumekula. Baada ya kula akaondoka.
Nikabaki pale nyumbani nikalala. Kesho asubuhi muda wa saa 3 mlango nagongwa. Ile nafungua namkuta rafiki yangu ile ambaye jana nilikula naye chakula akiwa ameshikwa na polisi. Kaambiwa wewe ndo Daudi? Nikamwambia ndio. Akanambia unamfahamu huyu? Nikamwambia ndio. Ni nani yako? Nikamwambia ni mwanafunzi tunasoma naye. Akanambia haya, ingia ndani. Nilipoingia ndani Daudi nikaulizwa, ile rafiki yangu akaambiwa hebu jieleze. Akasema bwana, bangi navuta bangi, lakini mimi anayeniuzia bangi ni huyu. Sasa nikashangaa, bangi nauza bangi vipi? Nikamwambia ndugu yangu, mbona mimi sijawahi kushika bangi wala sijui bangi. Akasema yeye ndo anayeniuzia bangi. Nikamwambia mimi bangi nakuuzia kutoka wapi? Na kati bangi mimi sijui bangi, kwanza hata rangi ya bangi sijui. Akasema hapana, hebu searchini. Wakaanza kusearch, wakakuta kimfuko kidogo cheupe ambacho kilikuwa na bangi pamoja na karatasi. Nikamwambia ulikuwa unakataa kwamba hauzi bangi na hizi. Nikamwambia mimi jamani, kwenye nyumba hii mimi sijawahi kuuza bangi wala sijui chochote. Polisi hakutaka kunisikiliza, wakaanza kunipiga. Nikapigwa makofi sana na polisi. Nikamwambia jamani, mnanionea mimi bangi sivuti wala sijawahi kuuza bangi wala sijui bangi, ndio naiona leo. Wakaniambia maelezo mengine kituoni. Nikapelekwa kituoni, nikapigwa sana. Nikaambiwa bana, natakiwa utuonyeshe, utuambie wewe bangi unanunulia wapi, kwa sababu unaonekana wewe ndio msambazaji wa bangi. Nikamwambia jamani, bangi mimi sijui, ndio mara ya kwanza leo naiona bangi, hata sijui bangi. Akaniambia na hizi tumezikuta nyumbani kwako, zimetoka wapi? Nikawa nimeambia jamani, sijui. Akaniambia utatuambia. Kwa amenipiga sana askari. Endelea kunipiga, kalala mle ndani. Usiku ulipofika nikaomba kupewa hata sweta ambayo nilikuwa ninayo. Kaambia uruhusiwi kuvaa sweta, uruhusiwi kujifunika shuka. Hapa sio nyumbani kwenu wala sio kanisani hapa. Nikabaki hivyo hivyo na kaptula ambayo nilikuwa nimevaa. Nilinyang'anywa suruali, nikanyang'anywa shati, nikabaki hivyo kifua wazi. Huko nimepigwa. Endelea kulia, nikamwambia basi naombeni simu nimpigie mamangu. Ananiambia swala mamako sio leo. Mamako utampigia simu ukiwa unaenda mahakamani. Sasa nikamwambia naenda mahakamani mpaka sasa hivi nilipo mimi sina mtu wa kuniletea chakula. Nikamwambia hiyo haituhusu. Swala ya chakula sio na nini haituhusu. Utakaa humo humo. Kama wafungwa wenzako watakula chakula, watabakisha, na wewe utakula. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, binti akawa amepata taarifa kupitia moja ya watu ambao walikuwa marafiki zake. Binti akawa ametoroka nyumbani akaja hadi kituo cha polisi Tegeta. Alipofika Tegeta pale akawa ameingia hadi kituoni. Akasema naomba kuongea na mtu fulani. Akaja pale akaambiwa unataka kuongea na mvuta bangi, muuzaji wa bangi. Akasema sawa, naomba kuongea naye. Akaniambia, kaniuliza swali moja, kilichosemwa ni kweli au sio kweli? Nikamwambia sio kweli. Umewahi kuvuta bangi? Hujawahi kuvuta? Nikamwambia sijawahi kuvuta bangi. Umewahi kuuza? Hujawahi kuuza? Nikamwambia sijawahi kuuza. Akaniambia nakuamini. Akasema najua tu hizi hapa ni michezo. Ambaye michezo. Akampigia kaka yake simu. Akamwambia kaka, najua huu mchezo wewe ndio unaofanya. Akaambia unajua nini ambacho kinaendelea? Akaambia huyu mtu nataka kumtesa bure tu, wala hahusiki na swala la mimba. Huyu ni rafiki yangu hivyo, lakini ujauzito na mtu mwingine. Wanaomba huyu mtu aondoke. Baadaye kaka akawa amekuja kituoni pale na akawaambia polisi wamwachie.
Mwachieni huyu mtu. Kwa nikajua mpango ulikuwa umesukwa na kaka mtu. Akarudia tena akaniambia, ndugu yangu, kama ujauzito ukija kuonekana ni wa kwako, dadangu amekataa kwamba wewe husiki, lakini ikija kujulikana kwamba wewe ndio umehusika, utaniambia. Nikaondoka nikarudi shuleni. Shuleni nikaanza kusoma kwa shida. Kila mwanafunzi kila anachokiongea nasikia, wewe sasa hatuwezi kuongea na mtu aliyokuwa polisi kwa kesi za kuuza madawa kule, kwa kuuza bangi. Ndio maana wewe ni muuzaji wa bangi, ndio maana unakaa kimya kimya muda mwingi, huongei na watu. Kumbe wewe ni mtu wa madawa kulevya, mtu wa bangi, ndio hivyo ulivyo. Ndio maana huongei na watu kwa sababu ya bangi. Mazingira ya shuleni yakawa sio mazuri, nikawa natengwa hivyo. Binti akabadilishwa shule, akapelekwa kusoma chuo kingine tofauti na pale. Nguvu za kwenda shuleni zikawa hazipo kabisa, nikawa sina nguvu tena za kwenda shule kwa sababu nasema vibaya. Binti ambaye nilimzoea amebadilishwa shule, simu hapatikani. Nikawa najiuliza nitampataje. Mawasiliano yakaishia hapo, mimi na yule binti kwa hatuna mawasiliano tena. Nikaendelea kusoma miezi 3 ijayo. Baadaye nikaitwa na mkuu wa chuo ambaye alikuwa anaitwa Kadinde Michael, kanambia kuanzia leo nakufuta chuo. Sikuwa nimesikia vizuri maneno yale. Nikamuuliza nafutwa chuo kwa sababu gani? Akaambiwa kashifa zako zimekuwa nyingi hapa shuleni, kwamba wewe ni muuzaji wa bangi na nini, ina maana wewe utakuja kuharibu hichi chuo. Kwa cha msingi kuliko uhamishwe chuo kingine, uongozi wa shule na kila kitu umemkaa, wameona wewe kikubwa ni kufutwa tu chuo. Nilijisikia kulegea miguu, nishindwa kusimama, nikaona ndoto zangu zinaenda kuishia hewani. Ndoto zangu ilikuwa ni kuja kulipiza kisasi kwa baba. Ndoto zangu ilikuwa ni kuja kulipiza kisasi kwa watu wanaonitesa kwa sababu sina hela, sina elimu labda. Leo hii naenda kufukuzwa shule. Mwalimu Athumani alikuwa ananihangaikia, alikuwa ananisomesha, nitamwambia nini? Nikawa sielewi, nikalia sana shuleni. Ona sasa maisha yangu yanaenda kuharibika. Mwalimu Athumani nikampigia simu, nikamwambia mwalimu, mambo yangu sio mazuri, nimefukuzwa chuo. Akaniuliza sababu ni nini? Nikamwambia sijajua, nilikuwa na kesi hapa katikati ikaisha, lakini leo hii mimi naenda kufukuzwa shule, sielewi kosa ni nini. Nikawa tu nyumbani nalala, sielewi. Kaa njaa siku 3, nikaa siku 3 bila kula. Sikuwa nahisi njaa, sikuwa nahisi kiu, nilikuwa ndani nalala. Majirani waliokuwa wamenizoea akasema huyu mtu amekufa ama ni mzima. Amekuja binti moja ambaye alikuwa anamuuza matunda hapo jirani, akanigongea, nikamfungulia, akaniuliza mbona sikuoni ukija kununua chochote, sikuoni ukitoka nje, sikuoni ukienda kuoga wala kufanya chochote, shida ni nini? Alishangaa tu kuona machozi yakiendelea kutoka. Nikamwambia umeshaniona, kama shida ilikuwa ni kuniona umeshaniona, toka nje. Yule binti akatoka. Baada ya binti kutoka, akawaambia watu, Daudi.
Hayuko sawa, Daudi hayuko sawa. Mama moja ambaye ndo Mama Rukia nilimzoea, alinizoea, akawa amekuja kaniambia, wewe ni kijana wangu, naomba niambie una shida gani? Kaambia Mama Rukia, nimefukuzwa chuo. Sababu gani? Kaambia kuna mambo ya mengi tu yalitokea hapa katikati. Nimesingiziwa mimi ni muuzaji wa madawa ya kulevya, nimesingiziwa mimi ni muuzaji wa bangi, wakati vitu hivyo hata sivijui na sijawahi kuvigusa. Rukia akaniambia, kaa utulize kichwa, wala usije ukawaza chochote kibaya. Hii ni dunia tu, mambo mengine yatakuwa sawa. Kaambia sawa. Muda huo nikaendelea kuwaza, je, Hajara amehamishiwa shule wapi? Hajara anaendeleaje? Hajara na ile hali ambayo ameambiwa ni mjamzito, je, mimba ni ya kwangu kweli? Nikawa naendelea kuwaza. Miezi 9 ikawa imefika, Hajara akiwa tofauti na mazingira yale. Ikafika siku Hajara akajifungua. Siku hiyo sikuwa na chochote, nilikuwa nazunguka tu, sikuwa na chochote. Binti ambaye nilikuwa nasoma naye chuo alinipigia simu akanambia, Daudi, kuwa makini kwa ulichokifanya, kama unaweza kimbia. Muuliza kwa nini nikimbie? Akanambia Hajara amejifungua na amenipostia picha, huyo mtoto unafanana naye wewe, ina maana lazima utafutwe. Nikamwambia Hajara hayupo. Akanambia Hajara sawa, amehamishwa shule, lakini Hajara amejifungua, kwa naomba ufanye mpango ukimbie. Nikajiuliza, kimbie niende wapi? Sielewi niende wapi. Nikasema litakalokuwa na liwe. Mawazo yakaendelea kuwa mengi. Itakuwaje kuhusu mtoto wangu? Itakuwaje kuhusu maisha yangu? Ndugu mwandishi, siku hiyo nikafunga nyumba, nikawa mtaani natembea, nikaendelea kuzunguka, sielewi niende wapi. Nikapigiwa simu na mtu, uko wapi? Nikamwambia niko Tegeta, Tegeta Nyuki. Kanambia Tegeta Mbuyuni unapajua? Nikamwambia ndio, ni mtaa wa pili kutoka mtaani kwangu. Akanambia jioni saa 1 tukutane. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia maisha nataka unisaidie. Nikamwambia sawa. Saa 1 nikafika mpaka Tegeta Mbuyuni pale. Nikiwa Tegeta Mbuyuni, mtu akaniambia bwana, nimeshatoka hapo Tegeta Mbuyuni, hebu njoo Tegeta Center. Nikashuka mpaka Tegeta Center. Akanambia upande wa chini kuna sehemu wanafyatua tofali, unapajua wanapofyatua matofali ya bloku? Nikamwambia ndio. Akanambia shuka hapo, kuna mtu utamkuta hapo atakuelekeza cha kufanya. Nikamwambia kwani wewe ni nani? Akanambia wewe si unafanya mambo ya kuimba imba mziki? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kuna msanii yuko hapo anahitaji kukutana na wewe, anaweza kukupeleka studio, akakukisha kusikiliza nyimbo, anaweza kukupeleka studio. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikatoka. Baada ya kuondoka pale, kweli nikamkuta mtu amekaa sehemu, ananiambia bwana, unaweza kuimba? Nimesikia unajua kuimba. Nikamwambia ndio. Hebu niimbie. Nikawa nimemuimbia, akaniambia basi, akanirekodi nilivyokuwa naimba, akaniambia uko vizuri, kwa cha msingi Ngoja niwaite vijana wangu ambaye wao pia wanaimba ili muweze kushindana pamoja na vijana wangu. Nikamwambia sawa. Saa mbili mbili kasoro mara vijana wakatokeza watatu. Wafika wale vijana hawakuniuliza swala la kuimba, hawakuuliza chochote. Walipofika pale walianza kunipiga makofi. Nikamwambia jamani, mbona mnanipiga na kosa gani? Wakaambia kosa lako utalijua tu. Kapigwa makofi. Baada ya kupigwa makofi nikawa sielewi. Ile wakati naendelea kubisha, jamaa akasema unganisha betri, unganisha shoti. Nikawa sielewi. Nikamwambia mvue shati. Nikamwambia mbona sijaelewa na kosa gani? Naomba utajua tu kosa lako. Akanivua shati, akaanza akanibana. Akaanza kunipiga shoti kwenye na betri. Piga shoti, piga shoti. Nilikuwa nimechoka. Baadaye akaambia sasa tumfanyeje? Tumvunje miguu au tumfanyeje? Akaambia haina haja. Huyu ni kumpeleka sehemu afu tutajua tutafanyaje. Nawasikia lakini nguvu sina, nawasikia wanachokisema. Kanivuruta hadi kwenye njia moja, akaenda akaniweka kwenye njia pale, akanilaza. Baada ya kulazwa sikujua, nikajua nimeachwa. Ndipo nimekaa pale, kilichokuwa kimetokea sikuelewa, nikashangaa mwanga mkali unakuja wa gari. Nikawa nimeziba macho kutokana na ule mwanga. Yule mtu akanipitia kwenye gari kwenye miguu. Baada ya kukanyaga miguu, nilipiga kelele nikawa nimezimia. Kwa hiyo sikuwa nimejitambua, sikuwa najielewa nini kiliendelea. Nilijikuta niko hospitalini, lakini bado kuja kucheki baada ya kuamka, nauliza niko wapi, nikaambiwa uko hospitalini. Kuja kushtuka siku ya tatu sina miguu. Kuja kushtuka sioni miguu. Nililia sana. Nililia sana, miguu yangu sioni. Nikajiuliza nimekosea nini? Kwa nini mimi nisiwe na miguu? Nimefanya kitu gani kikubwa mpaka leo nisiwe na miguu? Nikawa sielewi chochote. Nimekaa pale nikatumiwa message, nikaambiwa unajisikiaje? Unaona malipo yako? Nikawa nimelia sana, sikujua ni nani alotuma message. Nikipiga namba iko busy. Naambia mtu mwingine nisaidie kupiga hii namba. Piga namba haipatikani tena. Nikashindwa kujua huyo mtu ni nani. Baadaye akaja dokta, kaambia dokta, hakuna mtu yote aliyokuja hapa anayenijua? Akasema hapana. Akaniuliza ulifanya nini? Kaambia sijui, mimi nilipigwa na watu nisiowajua, baadaye wakanilaza barabarani. Kwa nikajikuta nimekanyagwa na gari, lakini sijui hilo gari lilonikanyaga ni la nani. Akaniuliza una adui na mtu yoyote? Nikamwambia hapana, sijui, ila kuna mtu alishawahi kuniambia nitakuja kuona. Nikawa nimeshindwa. Baadaye Mwalimu Athumani nikamtafuta kwenye simu nikampigia, kama ameongea na dokta, akaelezwa hali halisi, akaja mpaka Dar es Salaam kutoka Singida, akaja akanikuta. Mwalimu yule alivyoniona alilia. Mwalimu Athumani alilia sana alivyoniona, akaniambia ndoto ambazo alikuwa anategemea kuzifanya leo hii zimeishia njiani. Vitu ulivyokuwa unategemea kuvifanya vimeishia njiani. Umefanya kosa gani kubwa mpaka watu wakufanyie hivi? Nikamwambia sijui. Nikamwambia sijui mimi nimefanya kitu gani. Mamangu hayupo, Babu na bibi hawajui, sababu ni watu ambao hawana simu. Akaniambia cha kufanya hapa ni kupanda gari na kurudi nyumbani. Kamuuliza dokta, huyu mtu anaweza akatoka lini? Akamwambia labda wiki moja ijayo, ila kuna dawa ataendelea kumpa atazitumia. Mwalimu Asumani akasema ataendelea kuniuguza hospitalini hadi wiki iishe. Kamuuliza dokta, ni kiasi gani ambacho kilikuwa kinatakiwa? Dokta akamwambia mi nadhani ni zaidi ya 500,000 ambayo inatakiwa kutoka, ila kwa sababu nimeamua kumsaidia mtu huyu, ulipe tu shilingi 100,000 ajili ya kitanda. Akaniambia sawa. Mwalimu Asumani alitoa pesa yake kwa ajili ya kitanda, na wiki ilipofika tukaondoka kurudi Singida. Tumeondoka Singida, waliokuwa wananijua walishangaa kuniona nashushwa kwa kubebwa na watu. Nilibebwa mpaka nyumbani. Sikuwa na chochote kutembelea, sikuwa na chochote cha kufanyia chochote, nilikuwa ni mimi tu. Nililia sana kwa sababu nilizoea kutembea mwenyewe. Leo hii naanza kubebwa. Huduma zingine ambazo nilikuwa natakiwa nizifanye mwenyewe naanza kusaidiwa. Nikashindwa, nikajua dunia hii kuna shida gani, nimewakosea nini watu? Je, kosa langu mimi ni kumpenda yule binti, au kosa langu ni yule binti kunipenda, au kosa langu ni mimba? Nikawa sielewi, nikawa sielewi nini cha kufanya. Mwalimu Asumani akakata tamaa, akasema basi, amejitoa, amenisaidia alivyoweza, lakini yeye amefika mwisho, mimi nijue nitaendeleaje kufika huko nakwenda. Sikuwa na mawasiliano tena na yule binti, sikujua iko siku nitamuona ama iko siku ataniona, sababu namba ndio hapatikani tena. Leo ninavyozungumza miaka zaidi ya 7 sijaona kuiona sura ya binti, sijaweza kuona sura ya mtoto wangu, sijaweza kumwona ndugu yoyote tofauti na wale nilikuwa nawajua. Kipindi ambacho nilikuwa nahangaika nateseka, babu yangu alifariki. Babu alifariki ikawa mwaka moja, bibi pia akafariki. Hakukuwa na mtu karibu wa kuweza kuniangalia, bali rafiki yangu ndio alikuwa ananisaidia, ambaye yeye alikuwa ni fundi ujenzi, anaacha shughuli zake anakuja kunipikia, afanya vitu vingi kwa ajili ya kunisaidia. Lakini ndugu zangu, wale ambao mnasikiliza hadithi hii, wale ambao mnasikiliza historia yangu, nahitaji msaada wenu, nahitaji msaada wenu, nimekwama. Kwa mtu ambaye anamjua binti huyo Hajara Firoz, kama unamjua binti huyo, nitataja namba zangu, naomba binti apate. Wanafunzi ambao walisoma chuo hapo, mwalimu wangu Richard Ndunguru, kama unasikiliza, kama unanisikiliza mwalimu wangu, mtafute Hajara, mwambie asiache kumleta mtoto wangu, niko Sagara, na hata akisikia siku nimekufa Amlete mtoto wangu. Sina mtu wa kunisaidia kwa maisha niliyobakisha, sina raha tena. Miaka yangu 30, miezi niliyopata raha ni miezi miwili tu. Leo sina miguu. Najaribu kusikiliza vitu vingi nikiamini maisha yangu yanaweza akawa kama mnavyojua, ukikosa miguu basi umekosa kila kitu. Ndugu zangu, nisaidieni. Ndugu zangu wenye uwezo, wenye chochote, nisaidieni. Nitaje namba zangu, namba za rafiki yangu ambaye niko naye hapa ni 074 33 60 449. Kwa mume wote anahitaji kunisaidia kwa chochote, nisaidie na Mungu atambariki.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.